Sasa angalia mambo ya Mungu. Wangapi? Ilikuwa juma ngapi?
Jumatano.
Jumatano ya wiki iliyopita.
Ndio.
Wewe ndio ulikujaga unakunywa pombe nikakuona. Unaona sasa hivi umeteleza. Ilikuwa white. Imekuwa angel hata imeisha. Ah, si. Jamani, wangapi wanamkumbuka dada huyu? Alikuwa ni kalevi, msema kalevi. Ulikuwa unakunywa bia ngapi?
Hata kreti namaliza.
Eh?
Hata kreti namaliza.
Kreti nzima.
Ndio.
Unapiga
Na pombe kali nachanganya huko.
bia kreti nzima na pombe kali.
Ndio.
Huko ndani.
Ndio.
Ulipokuja hapa nikakata hiyo kitu, hujatamani tena pombe.
Sijatamani tena.
Kabisa. Hata sasa hivi afya inaridhisha. Hata sasa hivi unakaa vizuri. Angalia, huyu ndiye alinitumia siku ile message nilipokuwa naamuru nyota za watu. Alipotoka hapa akakuta mtu aliyefunga nyota yake anamwambia fulani nisamee. Alikwambia nilisemee.
Nilishuka tu kwenye toyo.
Ulipotoka hapa. Kwanza nilisemaje? Niliomba nikasemaje? Msiogope nyinyi mnaosimama, mtarudi kwenu. Mtaamuru. Ulipotoka hapa kanisani nilitamka kwamba nyota za kila aliyekamata nyota yako, nyota yako, kitu kama hicho. Nilikuwa naombea habari ya nyota. Sema kumbuka jamani watu wa Mungu. Nilikuwa Jumatano ile iliyopita.
Ndio ile iliyopita.
Ile iliyopita.
Ndio.
Baada ya kutoka hapa kushuka kwenye toyo.
Nikakutana tu na kijana mmoja akaniambia, Helena, unatoka wapi?
Helena, unatoka wapi?
Nikamwambia natoka kwenye maombi.
Ukamwambia?
Natoka kwenye maombi. Maana ninapokuja huku nilimwacha kazini. Akaniambia hivi, Helena, unajua una nyota, mimi natumia nyota yako kupata hela kwenye kazi yangu.
Akakwambia live.
Ndio.
Angalia, wanatamka leo anayetumia nyota yake akaropoke mwenyewe. Mmoja aseme nyota yangu ikaachiliwe yake moto. Moto. Mungu anarejesha rejeshi. Akakwambia Helena, unajua natumia nyota yako?
Natumia nyota yako kupata hela kwenye kazi yangu. Nikamwambia ndio.
Anatumia nyota yako kupata hela. Akakwambia live.
Ndio, nikamwambia sasa kama unapata hela kwa kupitia nyota yangu, mbona unipe hela ya kula?
Eti kama unatumia nyota yako unipe hata hela. Usiku
Akaniambia tatizo wewe una haraka, mimi ndo nakwambia wewe una panic.
una panic.
Nikamwambia,
Nini kimeungua? Moto tumewasha hapa, aliyejificha anamtumikisha huyu kaanza kuropoka. Nataka nitamka anayetumia vitu vyake akaropoka, akaseme. Nyosha mikono uliko ukasema anayenitumikisha aropoke. Wangapi wana imani watakwenda kukuta wanaropoka, wanaropoka. Wewe akakwambiaje?
akaniambia tatizo wewe una haraka.
Una haraka.
Nikamwambia hautatumia tena, kwangu umefika sasa.
Ukamwambia utatumia tena. Kwangu umefika.
Nikaona kila nikipita ananifuata na wateja wako wengi, nikamwambia huyu mwenzangu nafanya naye kazi, mimi naenda nyumbani. Nikachukua ufunguo nyumbani kwake nikaenda kwake. Ananipigia simu sipokei simu.
Upokee simu. Vitu vinaungua. Anaropoka mwenyewe. Kama alikuwa anatumia nyota yako kufanya biashara. Nyanyua mkono sema anayetumia nyota yangu, nyota ya mke wangu, nyota ya mke wangu. Wallahi kuna maoni inakuja mbele yangu. Kuna watu ndani ya siku 30 wataitwa kazini. Kuna dada mume wake ataitwa kazini, tena kazi ya maana, tena kazi ya maana. Natamka kinabii Rashida. Sema amen. Kumbe umeshajua ndio anatumia nyota yako kabisa,
Ndio, wako wawili kuna walioko huko nyumba Karatu.
ambaye nilikuwa nimekuambia kipindi kile mara ya kwanza.
Hata jana ananipigia simu namwambia Isai, futa namba zangu mimi sio.
Ukamwambia futa namba zangu.
Nikamwambia
Mwambie mimi sio yule tena. Mwambie ni namba nyingine. Tingisha basi kidogo, ni namba nyingine. Sasa huyu kuna mtu namuona anatumia nyota yake. Huyu hapa, dada mzuri namna hii. Una mtoto wangapi? Una watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Okay. Unataka nikakuonyesha naye kutumikisha? Na unakunywa pombe sana. Wewe unakunywa kreti ngapi? Moja.
Na pombe kali.
Kreti moja na pombe kali pia.
Na leo unajua unaacha, njoo mwanangu, nakupenda sana. Leo unajua unaacha. Leo niangalie. Unamfahamu wewe? Ni ndugu yako?
Rafiki yangu.
Ni besti yako. Ndiye aliyekuleta.
Ndio.
Baada ya kutakata akakwambia twende, twende, kuna sehemu pa kubonyeza remote, taa inawaka. Jamani, angalie jamani, Yesu anafanya afanyi. Ndio mtu aseme kwa Elisha umetangatanga, waambie huko kuna kitu tumeonja, huko kuna mambo tunaona yanatendeka. Kwani si watu waonyeshe watu waondoke manyumbani? Simuondoke. Nyanyuka nikutamkie baraka, nibaki na hao niwabariki. Nyanyuka basi. Muda umeisha. Kuna yule kijana pale, yule pale amekaa na Yusufu nyuma yake. Simama baba. Simama. Huyu. Unaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa James. James, ninaona jeneza nyuma ya nyumba ya mama yako ambaye ni jeneza lako. Ninaona mashambulizi ulionayo kuanzia kwenye kifua, sio miguu, sio watu. Mara kwa mara unashambuliwa. Alafu naona jini ambalo linakunyonya. Alafu la pili unatumikishwa kwenye biashara. Wewe unatumikishwa na utauawa, hautakuwa na maisha. Sioni ukifanya chochote kikitiki, kinachotokea naona jeneza kwako. Na hilo pepo linakunyonya, hairuhusu ufanye chochote. Kuna saa unakata tamaa mwenyewe, unaona huna thamani ya kuishi. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ni kweli ninachozungumza?
Kweli.
Kuna saa na kuona umekata tamaa, unaona bora kufa kuliko kuishi.
Ndio.
Kwa majira ngapi? Kwa lini au lini?
Nakumbuka nilipokuwa Kenya siku moja baada ya kuamka asubuhi mapema sana, bai nikarudi saa 3. Sasa nilipoingia kwa nyumba kulala,
Ulipoingia kwa nyumba kulala?
baada ya kulala sikuchukua muda mrefu usingizi kunichukua.
Okay.
Sasa nikaota ilikuwa kuna sehemu nimeenda, sasa nikamkuta tu kijana, sasa sijajua ni wa kwetu au nikawa namsaidia biashara, alikuwa anauzauza mboga mboga.
Subiri, subiri. Wewe kuna wakati unakata tamaa. Usitoke nje ya point ninayosema hapa. Roho ya kukata tamaa inakuandama na hii roho inakunyonya, na hata ukifanya kazi mafanikio hiyo kazi haipo.
Kweli.
Usitoke nje ya point. Ninachokiona usipindishe, ndicho nitakachokuambia. Wewe hapo ulipo unatumikishwa mahali, hata ukifanya kazi matokeo haitaonekana. Alafu unaona kifo kinachoandaliwa kwako ambao utakufa ghafla. Una mke?
Yeah.
Una watoto? Yuko wapi mke wako? Huyu ndo mume wako? Okay, kuna maelekezo nitawapa kumnusuru. Mume wako akifanya kazi hakuna kinachoonekana. Niambie ukweli, kama ni uongo niambie ukweli. Ha? Naona anajituma sana, lakini anachokipata hakionekani.
Kweli.
Na akienda kazini akirudi haleti hata chochote. Utamwona tu ni mtu aliyekuja lakini hamna lolote.
Ni kweli.
Kuna mahali anatumika huyo bila kujua. Na kuna wakati unabaki unamuona, unamwangalia alafu unamlaumu kama mke wake.
Ndio.
Usilie mama, jikaze. Ni kweli? Alafu kinachoangaliwa roho ya mauti na mwandama aondoke. Kuna maelekezo nitawapa. Usilie mama, jikaze. Msaidie huyo mtoto. Dada, nimeenda mbali. Jamani, mmechukia? Nitakuja huko nitamaliza kila tatizo. Dada, unakunywa bia kreti nzima na pombe kali kali.
Ndio.
Ipi hiyo? Vodka au inaitwa nini?
Eva.
Difandi.
Eva.
Sasa sikia. Kuna vitu nataka niharibu ndani yako. Kwa sababu kuna watu pia walichukua nyota yako ulipokuwa unatembea nao bila wewe kujua. Wanakupa, naona mwanaume anayekupa pombe, anakununulia pombe, alafu baadaye anakupa pesa. Pesa anazokupa sio za maana. Namuona mwanaume aliyekupa 10,000 na akakununulia na pombe.
Kweli.
Sema kweli.
Siogope eti, kwani si binadamu hawa kama wewe? Hawa ni watu kama wewe. Hata mimi ni binadamu kama wewe. Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli?
Jumamosi.
Jumamosi. Jumamosi juzi eh? Okay. Namuona mwanaume aliyekupa noti 10,000 alafu akakununulia na pombe. Yuko wapi?
Yuko Donyo.
Eh?
Anakaa Donyo.
Anakaa Donyo. Unanifahamu?
Sikufahamu.
Tulikaa pamoja.
Hapana.
Siku anakupa hiyo 10,000 nilikuwepo.
Hapana.
Siku anakupa bia nilikuwepo.
Hapana.
Okay. Yuko Donyo? Ni kabila gani?
Mwarusha.
Kuna vitu sitaki nasema ndio dada. Nataka nikusaidie. Moja, nataka nikukate kiu ya pombe. Nikishakata kiu ya pombe, Yesu aingie ndani yako. Alafu la tatu, baada ya kuacha pombe utakuja hapa nirudishe nyota yako. Wewe sio mwanamke wa kufanya vituko, wewe ni mwanamke wa kumiliki vitu. Umenielewa? Umenielewa?
Ndiyo.
Simama hapa. Nataka nikate leo kiu ya pombe. Baada ya kukata narudisha, baada ya siku kadhaa nitakuja nimrudishie nyota yako. Sema amen. Nyanyuka nikutamkia baraka, wengine waondoke nyumbani. Nataka nikueleze kinachokutesa. Ninaenda nyumbani kwako. Ninaona geti mliopanga kuweka getini kwenu.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Niambie, mna geti?
Hapana.
Hamna geti. Nini naona geti mliopanga kuweka getini kwenu.
Ni kweli.
Iko wapi hiyo geti? Kwa sababu ninaona mnapanga kuweka geti. Kwa nini nilikwambia kitu kingine? Si nilikwambia tu geti.
Ndiyo.
Nilikwambia mara ya kwanza mna geti, ukasema hapana. Ninaona, nakwambia ninaona geti mliopanga kuweka mlango, yani mahali pa kuingilia nyumbani kwenu.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Mlipanga kuweka, lakini kila mkipanga inatokea vitu vya ajabu na pesa zinapotea kwa namna ambayo hamjui kwamba zinapotea wapi.
Ndiyo.
Eh? Sema kwa ukweli.
Ni kweli.
Mlipanga kuweka geti.
Ndiyo.
Baada ya kupanga
Matatizo yanaingiliana.
matatizo yanaingiliana. Then namuona mtu aliyesikia mnaweka geti pale.
Ndiyo.
Eh?
Ni kweli.
Aliposikia mnaweka geti, kuna kitu kilikuja kuzikwa getini mpaka leo. Ninaenda nyumbani kwenu, ninaona pesa mliochukua mahali sasa hivi inakuwa matatizo kwenu.
Ndiyo.
Na mlitoka asubuhi, mlivuka hicho kitu getini. Mlienda kuchukua fedha. Kuna fedha mnachukua mahali mkifikiri ni fedha, kumbe mnachukua makaratasi. Na sasa hivi kinachotokea inafika pabaya.
Ni kweli.
Niambie ukweli basi.
Ni kweli.
Nini kinachotokea?
Madeni.
Madeni. Shilingi ngapi madeni?
Ndiyo. Zaidi ya milioni 8.
Kwenye ardhi ya geti naona sasa unasema hawa mtauziwa kila kitu, mtahama hapa. Na anayewatesa huyu hapa anakuja, jina la nili yupo. Na amechukia ndoa yako. Na anachukia wewe kuwa na huo mwanaume. Na anachukia maisha mnayoishi. Na ameandika kwenye geti lenu mwisho wa kufanikiwa. Na sasa hivi mnahangaika kulipa hiyo madeni. Kuna saa mpaka unawaza, nasikia naona kichwa mpaka inakuuma. Mume wako kuna saa anatoka nyumbani anaenda kukaa kijiweni kujifurahisha na watu wengine, kama mawazo itapotea. Niambie ukweli.
Ni kweli.
Sema ukweli, kama ni uongo niambie.
Ni kweli.
Usilie basi, jikaze. Unanifahamu?
Hapana.
Mara yako ngapi kuja hapa?
Ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza kuja. Umetokea wapi?
Kisogo.
Mbona makofi dhaifu namna hii? Damu ya Yesu tembea. Mama, usilie, usilie. Usilie, funga macho. Mume wako anaitwa nani?
Humphrey Msoto.
Alfred.
Humphrey Msoto.
Anafanya kazi gani?
Daktari.
Daktari.
Ndiyo.
Oh. Mko kwenye wakati mgumu. Mko kwenye wakati mgumu. Ninaona kuna siku moyo wako unauma, alafu unasikia unanyongwa. Niambie ukweli. Kwa sababu niko kwenye maisha yako sasa. Naona moyo wako unauma, alafu wewe unanyongwa. Nyosha mikono juu.
Ni kweli.
Ni kweli?
Ndiyo.
Nataka nikafute madeni.
Amina.
Nifungue milango mepesi hapa.
Amina.
Utasahau madhabahu?
Hapana.
Utasahau madhabahu hii?
Hapana.
Nani amekuelekeza kuja hapa?
Kuna dada amekuja naye.
Kuna dada umekuja naye? Ndiye aliyekuelekeza.
Ndiyo.
Hatua mliofikia ni hatua kali. Roho hii ikija inakupandia, unasikia hasira, na kuna saa unatamani kutoitwa mwanamke. Kuna saa utamani kuitwa mwanamke, unatamani tena bora kufa kuliko kuishi. Lakini kuna saa ukikumbuka uzao wako tena unasikia maumivu. Sasa mbona unalia sana? Unajua unaweza kumwambia mtu, unamwambia mtu ambaye ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Weka mikono juu nimalize kazi. Sema asante Roho Mtakatifu. Neema yako ni kubwa. Natamka nguvu ya Mungu ipitayo yote ikarekebisha ndoa yako. In Jesus name. Natamka.